Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka 30. Ngoja nifungue nione ninapoenda. Inawezekana kaendelea zaidi ya hapo. Amina. Mathayo sura ya ngapi? Ya kenda. Kenda ni Kisambaa lakini pia kumbe Kiswahili. Mathayo 9, Mathayo 9:35 asema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na uchafu wa kila aina. Hapo nimeenda mpaka sura ile inayofuata ya 10 mstari wa kwanza. Kwa hiyo twende tu mpaka 38. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba Yesu alipokuwepo hapa duniani ndiye peke yake ambaye aliweza kumnyanyasa shetani kila alipofika. Shetani alipata bichwa kana kwamba ndiye mtawala. Lakini Yesu alipokuja alimnyanyasa shetani kwa njia gani? Alidhihirisha ufalme wa Mungu kwa njia ya utendaji, sio maneno. Watu wanahitaji vitendo. Watu wanahitaji majibu, hawahitaji maneno mazuri. Hata kama ungekuwa fundi wa kuongea, kama Mungu Roho Mtakatifu hatatenda kazi pamoja na wewe, maneno yako yote ni makavu, hayawezi kudhihirisha ufalme wa Mungu. Kwa kudhihirisha ufalme wa Mungu si maneno, bali ni nguvu ya Mungu. Na kama ni nguvu ya Mungu, maana lazima kuwa na ushirika na uhusiano wa wewe na Roho Mtakatifu. Ushirika na wewe na Roho Mtakatifu unakutegemea ulivyojiunganisha na neno la Kristo. Maana neno la Kristo ndio linalokutenga, ndio linalokutakasa. Bwana asifiwe. Hapa sasa anasema ya kwamba jambo la kwanza ambalo amelizungumza Yesu Kristo hapa. Bwana asifiwe. Atakaonyesha umuhimu wa maombi ya mtu wa Mungu ambaye anatamani watu waweze kufunguliwa, watu waweze kuponywa, watu waweze kutoka kwenye vifungo walivyofungwa. Vifungo vingine si magonjwa haya ya kupiga kelele, lakini namna fulani ya roho ya kiburi cha kidini, mtu kufikiria kwamba vitu fulani viko mahali fulani ni alama ya bendi ya ujinga. Vitu vyote viko mkononi mwa Mungu, na Mungu humpatia kila mmoja ampendaye ambaye amekuwa tayari kujiunganisha na yeye na kufuata kanuni ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana basi shepu ya kila mmoja ambaye anaunganishwa na Yesu Kristo, hizi zawadi ambazo ni nyenzo za huduma ni lazima kwake. Ukiitwa mwalimu lazima uwe na syllabus. Mungu asifiwe. Hatuitwi tu mwalimu ukiitwa mwalimu jina, hapana. Kuna vitu ambavyo unaweza ukatembea ukafanyia kazi. Kwa hapa hii ni kitu cha lazima kwa mtu wa Mungu, lakini usije ukadanganyika ukadhania kiko mahali fulani. Hiki kiko ndani ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo wakati umelichukua neno, sasa lile neno la Mungu ndio mwili wa Roho. Ili Roho Mtakatifu atembee, hakikisha una neno la nani? La Mungu. Unaweza ukaingia kwenye maombi ukaomba kwa jinsi ya mambo na matukio unavyoona, lakini huongozwi na neno. Kila maombi yana kifungo cha ahadi ambacho kinakufungulia haki au ruksa, au Wagiriki wanaita exousia, ile mamlaka ya kuweza kushiriki hayo marupurupu Mungu anayokusudia. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kufunguliwa kwa mtu. Kila jambo, hata ukienda mahakamani, mahakama inaangalia jambo alafu inasema kwa kifungu cha sheria kilichotolewa kutungwa mwaka fulani, kwa kosa hili au kwa jambo hili anastahili jambo fulani.
Kwa hiyo karama za Roho Mtakatifu ni stahili ya kila mmoja ambaye amempata Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema katika Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani?
Watoto wa Mungu.
Wa kufanyika nani?
Watoto wa Mungu.
Ni watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Maanake kila mmoja lazima aanzie mahali. Hatuanzi kuwa watu wa ajabu sana. Hakuna mtoto anayezaliwa anatembea, wanaanzia utoto. Bwana asifiwe. Utoto maanake kila mmoja bila kujali uko dhehebu gani, wakati unaanza kumpata Yesu Kristo kuna namna fulani ya tabia za kitoto. Ndio maana kuna mahubiri yanahubiriwa pia ni namna ya tabia ya kitoto. Wanadhania labda Mungu na nguvu zake mahali fulani, namna fulani ya utoto. Wanapokuwa lazima waache hiyo tabia.
Amen.
Hata kuna vitu wanasema Bwana ukikua vitu fulani utaviacha tu. Yaani unapevuka. Bwana asifiwe. Kwa unapoanza kuwa mtoto wa Mungu, umezaliwa kwa neno la Mungu, karama za Roho Mtakatifu ni haki yako. Ndani yako ndio kunakuja kitu hiki cha pili hapa. Hii H ambayo ni nini? Hivi hati inaandikwa hivi. Hii ni ara jamani. Moyo, si ndivyo? Lakini akizungumza moyo, usiwaze tu ule moyo wa Yesu Kristo. Maanake Mungu anataka aonyeshe ya kwamba ndani ya kila mmoja iko misukumo mbalimbali. Ndio maana tunaweza kuwa wote tuko pamoja, tukafundishwa darasa moja, lakini kuna itikio la kila mmoja kufuatana na moyo wake ulivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati moyo wako umeanza kuingizwa neno la Mungu kufuatana na Mungu anavyokukusudia, kuna miendo ambayo unasikia msukumo kuifanya zaidi kuliko vitu vingine. Kwa mfano, kuna watu ambao hata kukiwa na mkutano hawasikii raha na kuusifu wa mkutano kwamba ulikuwa mzuri sana, kama kuna kasoro ya jambo fulani. Kwa mfano, siku hiyo kuna mkutano mzuri, lakini hakuna mtu anayegawa tracts. Huyu mtu msukumo wake ni kwenye tracts, kwa sababu hakukuwa na mtu anayezigawa. Anasema bwana, ule mkutano ulikuwa mzuri, lakini kasoro yake. Yaani yeye akaona kasoro, lakini wewe huwezi kuiona kasoro. Yeye msukumo wake uko kwenye kushuhudia. Kwa unaweza kuona kwamba kuna mwingine mkutano ulikuwa mzuri, lakini haukuwa na waombaji wa kuzamia. Yeye ndani yake akisikia watu wanaomba kuzamia, msukumo wake ni mambo ya kuzamia. Mungu asifiwe. Kwa unaweza ukamwona mtu ni kama mwanafunzi darasani. Mwalimu akiingia darasani, kuna watu wengine kama ni mwalimu wa hesabu anajisikia vyema sana, mwingine anajisikia vibaya, ameingia mwalimu wa hesabu. Yaani msukumo wake wa ndani na mahesabu havihivi. Lakini kuna mtu mwingine msukumo wake wa ndani na mahesabu, akiona mwalimu wa hesabu ndani yake anasema yes, ndio eneo lake. Maana yake ni kwamba shape yake Mungu anamuunda kwa namna hiyo. Kama kuna mtu mwenye ufahamu, wale wenzetu wengine huko nje, anamwangalia mtoto na misukumo iliyo ndani yake, ndio anamtengenezea barabara ya namna hiyo. Anajua huko mbele yake atakuwa mtu mkubwa kwenye eneo hili.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hata kufahamiana wewe inaweza kuwa nani, inategemea misukumo ya ndani pia, na vile vitu ambavyo tunamuona mtu anabidishwa kwavyo, akivisikia anasikia vizuri zaidi kuliko kusikia kitu kingine.
Amina.
Amina.
Amen.
Ndio maana nikaita hapa ni moyo, na hii yote inakuletea shape. Lakini kuna kitu hapa wanaita ability. Kama kuna mwalimu mwingine hapo anaandika ability. Ability ni uwezo. Mungu asifiwe. Uwezo wa akili pia. Yaani hivi, hakuna mtu ambaye hana uwezo fulani. Kila mmoja ana hazina fulani ndani. Isipokuwa inawezekana labda inakosa kuwezeshwa, akasaidiwa akafika hapo. Na ndio maana tunafanya semina hizi ili mradi kuinua kila mmoja kile kilicho ndani yake. Tusifanye mambo kwa kumwiga fulani. Kila mtu ana sampuli yake na mwendo wake, kwa sababu kila mmoja ana uwezo fulani ndani yake. Hata ambaye hajasoma kabisa, hajaenda shuleni, kuna uwezo. Kuna watu wengine wamesoma sana, kila akipita mimi nasikia kujivunia kusoma kwake, tena anaanza kuwapuzia wengine kwa sababu uwezo wake wa kusoma.
Hii nao ni bendi ya kijinga inaitwa JJB, Jinga Jazz Band. Unajua kwa nini? Wataalamu wale wa falsafa wanasema hivi, ukijikuta umesoma soma, maana yake ni kwamba Mungu alikutazama akagundua wewe usiposoma hata kujinunulia kanga hutaweza. Kwa ndio maana akaamua hiyo akili yako waiboost kidogo na kaelimu. Na ukijikuta wewe umeshindwa kusoma kabisa, Mungu alitazama wewe ukiongeza kusoma tu utawasumbua watu wengi. Maana hivi hivyo ulivyo akili yako inaweza kufanya mambo makubwa. Kwa Mungu amekujua ulivyo, amekupenda ulivyo, unatakiwa muendee Mungu vile ulivyo, usijipime na mwingine. Wako watu wengi ambao kazi yao hata kwenye huduma wanajipima na watu wengine. Na maana zamani ukitokea mtumishi sasa, yule hampati fulani, ni utoto na ujinga. Kila mmoja ameitwa kwa jinsi yake, ana shape yake, hatufanani hata tukizaliwa mapacha. Amina. Na kwa sababu kila mmoja anatakiwa ajiweke kufuatana na Mungu alivyomuita, asimwige mwingine isipokuwa amshukuru Mungu vile alivyomweka na atumike kwa uaminifu katika nafasi Mungu aliyomweka. Hiyo ndio shape yako. Bwana asifiwe. Unakwenda kitu kingine hapa, P, personality. Ile personality ya mtu ni ile nafsi yako. Mungu asifiwe. Undu nafsi. Mungu asifiwe. Kuna watu wengine nafsi zao siku zote hazitaki kunyooka, nafsi zao zimeinama kweli. Hata akiambiwa kitu labda kufuatana anavyotafuta, labda angekuwa kama, lakini hatui kama, isipokuwa tunakuwa vile Mungu alivyotukusudia. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie jinsi gani unaposimama katika kusudi la kimungu, ili ujue jinsi ya kuomba kama Mungu amekuweka kwenye eneo la maombi. Wala usianze kufikiria mbona fulani hayupo. Kila mmoja kuna misukumo yake. Labda huyu amepata msukumo kwenda mahali fulani, ndicho cha kwake. Lakini kama Mungu amekuweka msukumo kuwepo mahali fulani, ujue Mungu amekuchagua na wewe ndiye ambaye ameona unafaa.
Amen.
Wala maombi yenye nguvu sio ile sauti, bali ni ile nia ya ndani ya mtu ambaye anajua kusudi la Mungu na Mungu hufanya kwa njia hiyo. Na ndio maana kuna watu ambao wanatafuta muda wa kutenga wawe na utulivu wa maombi. Hiyo ni faragha yako. Lakini uhusiano wa mtu hautegemei faragha ya kila wakati.
Amina.
Uhusiano wa mtu na mtu unategemea ukaribu wako na mtu, kwamba huyu mtu unaweza kuwa karibu naye, unaweza ukaongea naye, unaweza ukasalimia naye, unaweza ukajieleza unavyojisikia, unaweza ukajieleza na hata kama una jambo fulani. Kwa hiyo ina maana kwamba kila wakati unamshirikisha. Ndio maana hata kama nimesema hivi, hata kama unafua, wakati unafua unamtaja ya Bwana Yesu, hayo bado ni maombi. Na ndio maana ndani ya maombi kuna maombi ambayo ni dua, kuna sala. Sasa yani maombi yanatofautiana. Kuna maombi ya mahitaji, kuna maombi ya kivita. Sasa ndio maana katikati ya jambo lazima utambue ni aina gani ya maombi yanahitajika kwa jambo hilo. Usije ukakosea ya kwamba kwa sababu unajua maombi si silaha jamani. Bwana asifiwe. Pamoja kwamba maombi ni silaha, huwezi ukatumia silaha hovyo. Uchukue silaha ya kuulia tembo, unaona ndege hao, si unasikia ndege? Alafu jikute pale unapima shabaha na silaha ya kuulia tembo. Sijui kama utakuta hata kipande. Si chenga chenga, hakuna faida, umetumia silaha makosa makosa. Na kwa sababu Mungu anataka tukue katika kila tukio au katika kila jambo, tujue kwamba yuko Roho Mtakatifu ambaye anatuweza kutuongoza kuomba kwa kadiri ya jambo lilivyo, kwa kiwango hicho hicho, sio kupunguza. Amina. Sasa maombi ya ufahamu wa namna hiyo sio mazoea, sio akili, bali ni Roho wa Yesu Kristo akitenda kazi pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala haijalishi kundi kubwa, Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama sawa na mapenzi yake, atakuwa tayari kutenda hayo mapenzi yake, akisukumwa na nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana asifiwe.
Unajua watu wengi huwa wanaomba pia. Mnajua hivyo? Kuomba, wanaomba wengi. Tena maombi makubwa yanaonekana makubwa. Inategemea anapoomba anasukumwa na nini kuomba. Viko vitu vingi ambavyo vinasukuma watu kuomba. Kwa mfano, kuna watu wanaomba kwa kusukumwa na matatizo, sio na Mungu.
Amina.
Haina maana kukiwa na tatizo usiombe, unaweza ukaomba. Lakini level ya maombi yako na utungu unaosababisha unaomba ni msukumo wa tatizo, sio kiwango ambacho unamsikiza Mungu Roho Mtakatifu, ambayo hii ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanipata hapo?
Amina.
Na wakati mwingine Mungu Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza ukawa mzembe. Labda ngoja nikueleze kitu. Siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu Dar es Salaam na mabinti zangu wawili, kakubwa kubwa kalikuwa kanaitwa Upendo ambao ni Joyce, sasa hivi ni kaishi habari. Mdogo, watu wa Tanga wanaweza kufahamu, alikuwa anaitwa Ana, alisoma hapa Ekenford. Wakati nimekaa naangalia runinga, badala ya kuangalia runinga ghafla kukabadilika. Nikaona maono katika ulimwengu wa roho. Nikamwona mtoto wa rafiki yangu anaitwa Lucas Mbilinyi ambaye ni shemeji yake Mahonge. Nikamwona anaanguka. Alipoanguka akapiga hapa. Wakati anapiga hapa kwenye maono, nikasikia sauti, hapo palipovimba itaanza kansa, kansa, kansa. Nikakasirika, nikaingia kwenye maombi. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja, ninakataa pepo hili la kansa, halina nafasi ya kushambulia watoto. Nakataa, nimevunja, nimeomba, nikaacha. Nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Wakati nimerudi hali yangu ya kawaida, ghafla sasa sio ile ya kiroho, mwanangu Ana anapita, kajikwaa pale pale ya mwilini moja kwa moja naiona, wanaita live. Kapiga pale, naona kidutu kile nilichokiona kwa mtoto ndio nakiona pale. Nikaona ni mwanangu kansa. Maombi niliyofanya tofauti na nilivyofanya wakati naona mtoto wa rafiki yangu. Niliomba kwa uchungu kwa jina la Yesu Kristo. Nikakemea, utadhania napambana na yule jamaa. Wakati naomba vile, Roho Mtakatifu akaniambia, na hivi ndivyo kanisa lilivyo. Maombi mengi tunaomba kwa ubinafsi kama kinakuhusu. Kama ni watu wengine hatujajua kwamba kinakuhusu, kwa sababu wewe ni sehemu ya mwili wa Yesu Kristo, sehemu ya kazi ya Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu duniani. Kwa chochote unachofanya ufanye kwa faida yako, unatakiwa ufanye kwa faida ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hata katikati ya kuhudumia watu, unaweza ukamhudumia mtu ili mradi kwamba imeandikwa tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa. Anakuja na kueleza shida. Ndani haipenyi ndani yako. Unaomba hakuna mzigo ndani yako. Unaomba tu Ndiyo jina la Yesu Kristo nitoka. Lakini ukweli ni kwamba maombi ya namna hii hata hayajakugusa, siamini kama anamgusa na Mungu pia.
Amina.
Lakini kuna wakati unaweza ukashangaa unamwombea mtu, unamwangalia alivyo, hebu anza kumuona kama mwanao nyumbani. Halafu ulichukua kwa utungu, kama mwanao angeteswa namna hiyo. Omba kwa utungu kwa namna fulani ikuguse.
Amina.
Fanya vitu ambavyo vinakugusa ili vimguse Mungu.
Amen.
Chochote unachofanya ambacho hakikugusi, hata Mungu akimgusi.
Amen.
Mnanisikia? Nasema kweli. Ndio maana leo hii kuna watu wengi hata kwenye kutoa.
Amen.
Sasa kuna watu wengi wanatoa kweli, lakini hawaguswi na hayo yanaowatoa. Maana pengine nimetoa burungutu, lakini ni kwenye hela ambazo baada ya kuzidai siku nyingi hata nishasahau nafanya vitu vyangu, ghafla zikaletwa, hata hazinigusi, hazisogezei kitu chochote. Kwa hata nikitoa nikija kutoa wala hazina mguso wote kwangu. Mungu anataka ufanye kitu ambacho kinakugusa. Sadaka yote unayotakiwa kutoa, unatakiwa utoe sadaka iliyo na uhai.
Amina.
Amina.
Amen.
Sio sadaka iliyokufa. Sadaka iliyo na uhai maana ina maumivu fulani. Kwa hiyo hata huduma unaifanya wacha iwe na maumivu fulani, kwa sababu unahitaji kumuona Mungu. Kama Yesu alivyokuwa anatembea, kila alipopita matendo makuu yalitendeka. Alifanya akiwa na utungu kutoka ndani kuona sura ya Mungu, mfano wa Mungu umeonewa.
Kwa akawa anataka kuwafungua. Bwana asifiwe. Nisikilize kwa bidii. Kinachofuatia hapa cha tatu baada ya hii, kumbe inaandikwaje ability? Ni hivi. Halafu
Personal.
Experience inaandikwaje?
E.
Experience. Nakumbuka. Bwana asifiwe. Uzoefu. Karama za Roho Mtakatifu, moyo, uwezo, nafsi, uzoefu. Nikija kwenye uzoefu haina maana kwamba